Tanzania hatukuwaza hata siku moja. Mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwache apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Utayari wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwekeza katika sekta ya kilimo, mtazamaji, inazidi kushika kasi. Na hii ni kwa sababu serikali imeamua kutenga bajeti maalum kuhakikisha kwamba kilimo kinazidi kukua na kinazidi kushika kasi na kunufaisha watu wengi. Utakumbuka changamoto ya ajira ambayo serikali bado inapambana nayo, na miongoni mwa mikakati ambayo serikali ya awamu ya sita imeanzisha, mtazamaji, ni ule mradi wa BBT, mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora, mradi ambao umeweka vijana katika vituo atamizi kujifunza namna ya kufanya kilimo cha kisasa ili waweze kuondokana na changamoto ya ajira kupitia sekta hii ya kilimo. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii tuko na wataalamu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Ukiriguru. Hapa bana, wao wamebuni kifaa maalum ambacho kinatumika kupanda pamba. Kinaitwa Rafiki Planter. Ni kifaa cha kisasa ambacho ndani ya dakika 45 mpaka saa moja inakutosha wewe kupanda katika ekari moja. Tofauti na zamani ilichukua zaidi ya masaa 10 kupanda ekari moja. Basi mtazamaji, tutakwenda kuona kile kifaa ambacho wao hapa TARI Ukiriguru wamebuni na tutaona ni kwa kiasi gani kinakwenda kuwa manufaa kwa mkulima. Mimi ni James Lerombo, naungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, ujio wa mashine hii umekuja baada ya kubadilishwa kwa mpangilio wa upandaji wa mbegu za pamba. Zamani ilikuwa ikipandwa sentimita 90 kwa 90, yani kutoka mstari hadi mstari. Na sasa imebadilika, imekuwa 60 kwa 60, lakini kutoka shimo hadi shimo ilikuwa ni sentimita 40, lakini leo hii ni 30 kwa 30. Lengo ni kwamba ni kuongeza mazao ya pamba katika ekari moja. Hivyo ujio wa mashine hii imerahisisha maradufu upandaji wa mbegu za pamba.
Kwa nini zana hii ilibuniwa? Ni kufuatia kuanzishwa kwa upandaji mpya, nafasi mpya za zao la pamba za sentimita 60 kwa 30 ambazo ilionekana sasa tunahama kwenye 90 kwa 40, tunakujia 60 kwa 30. Kwa hiyo muda wa kupanda, nguvu kazi ya kupanda inaongezeka mara mbili, lakini tija yake kwenye upandaji mpya ni kubwa sana. Sasa wadau mbalimbali walikaa kwa pamoja wakaangalia, pamoja na upandaji huu mpya kutakuwa na kikwazo kwa mkulima, namna ya kupanda kwa sentimita 60 kwa 30 kwa uhakika kabisa. Kwa hivyo vikao mbalimbali tukawa tumekubaliana kutafuta ufumbuzi, kutafuta namna ya kurahisisha upandaji. Ndipo watafiti wa pale TARI Ukiriguru kushirikiana na wadau mbalimbali wakawa na mchakato wa kupata zana rahisi ya kupanda. Leo ni zao la pamba kwa umbali wa mistari ni sentimita 60, lakini tuone mbegu, udondokaji wa mbegu shimo hadi shimo, tuweze kupima tuone tunaipata hiyo sentimita 30. Ndio hasa lengo kubwa la kukutanika siku hii ya leo.
Mtazamaji, wataalamu kutoka TARI Ukiriguru walipata muda wa kuelezea kwa kina kila sehemu na hatua kwa hatua mashine hii inafanyaje kazi.
Zana hii inazo sehemu kuu zifuatazo. Kwanza, zana hii inavyo visu viwili. Visu hivi viwili tunaviita vifungua ardhi. Vifungua ardhi hivyo ni hivi hapa. Cha kwanza ni hiki hapa na kingine kama mnakiona ni kile pale. Mnaviona ndugu zangu? Wakati wa kuanza kazi visu hivi kuna kirekebishio Ambacho hutumika kuweza kuzama kulingana na urefu unaoutaka wewe. Ndio maana unapoona kisu hiki kina matundu, idadi ya matundu nayo yaona hapa, nafikiri yanaonekana, sio? Haya matundu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yatusaidie sisi kuweza kupanga ni kwa kina gani kisu hiki kiingie ardhini, huku tukiwa na tahadhari kwamba tunapopanda mbegu hatupaswi kuzizika. Kila mbegu ina kina maalum ambacho inapaswa kwenda ardhini ili uotaji wake uweze kuwa rahisi. Kwa hiyo unaweza ukarekebisha au ukapangilia kwamba kina cha kisu hiki kiende sentimita 2.5, sentimita 3, sentimita 4 kulingana na matakwa ya zao husika unaloenda kufanya nini, unaloenda kulipanda. Baada ya hapo, tuna vinu ambavyo ni vinu vya kubebea nini, mbegu. Vinu hivi viko vya namna mbili. Kipo kinu cha kwanza na kinu cha pili. Kinu hiki kina uwezo wa kubeba mbegu takriban kilo 3, kimoja tu, na kingine kibeba kilo 3. Kwa hiyo utakuwa na mbegu za kutosha wakati unaanza shughuli zako shambani. Lakini ukiachilia mbali kinu hiki, katikati ya kinu hiki ukitazama vizuri, katikati ya kinu hiki kipo kibebea mbegu. Nakiona kibebea mbegu, nafikiri huko kinaonekana pia. Kibebea mbegu hiki maana yake nini? Kadiri zana hii rahisi inapoanza kujongea, hiki kibebea mbegu nacho kinajongea. Kimetegwa kwamba kinapofika sentimita 30 kidondoshe idadi ya mbegu. Kila kinapojongea baada ya sentimita 30 kidondoshe kiasi cha mbegu. Lakini haitoshi ndugu zangu, huku nyuma tena baada ya mbegu kuwa zimedondoka kwenye mfereji ambao ulichimbwa na kisu hiki, tunategemea kuwe na kitu ambacho kazi yake ni kufunika ule udongo. Maana tunafahamu zoezi la upandaji huhusisha kuchimba shimo, huhusisha kuweka mbegu kwa nafasi zinazotakikana, lakini huhusisha kufukia. Kwa hiyo zana hii ina maeneo yote. Kuna swali linaweza likaibuka kwamba unapataje nafasi kutoka mstari hadi mstari. Ndugu zangu, kutoka mstari hadi mstari kama unavyotazama, kisu hiki kimetegwa kutoka upande mmoja na upande mwingine kule kuwe na sentimita 60. Kuwe na sentimita ngapi? 60 kutoka urefu wa kisu kimoja kwenda kisu kingine, tukiamini kwamba urefu kutoka hapa na hapo ndipo utakao ni urefu kutoka mstari hadi mstari. Ndugu zangu,
Zana hii kama alivyoanza mwenzangu, ina sehemu nyingine ambayo inasaidia kufukia mbegu wakati ikiwa inapanda. Kifukia hiki mbegu ukikitizama vizuri kiko kimebuniwa kwa mtindo wa nusu nusu mwezi. Lengo hasa ya kutengeneza katika hii muundo wa nusu mwezi ni kuruhusu kuchota udongo na kuruhusu kufukia zile mbegu ili kusudi zile mbegu zisikokotwe, kwa sababu target yetu ni kuhakikisha kila mbegu inabaki katika umbali unaopendekezwa na wataalamu ambao ni wa sentimita 60 kutoka mstari na mstari na sentimita 30 kutoka shimo hadi shimo. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine ambayo ni ya muhimu sana. Ikumbukwe hii inatumika shambani, kwa hiyo zana hii inahitaji kuwa na nguvu. Kwa hiyo zana hii tumeiwekea kiongezea nguvu. Kiongezea nguvu hiki kinasaidia sana zana hii inapokuwa shambani, iweze kuwa na nguvu ya kutosha kuweza kutembea ili iweze kupanda mbegu zetu kama tunavyotarajia. Lakini pia tuna sehemu yenye engine kama unavyoweza kuona hii ni engine ambayo sisi kwa kubuni tumetumia engine tu hizi za kawaida ya pikipiki, ambapo na engine hii inasaidia kuipa nguvu au kuisaidia iweze kutembea inapokuwa shambani. Lakini pia tuna tenki la mafuta ya petroli. Tenki hili linaweza kubeba mpaka lita 4, lakini kwenye ekari moja tunatumia lita 1 tu kupanda kwa muda wa dakika 45 mpaka lisali moja kwa ekari moja. Kwa hiyo tenki hili ni kwa kuweka petroli. Lakini pia tuna sehemu ya kuongezea nguvu pia au gia ya kuongezea nguvu kuisupport inapokuwa kwenye changamoto mbalimbali za hali ya mashamba, kwa sababu kwenye kuna udongo wa mbuga, lakini pia tuna kichanga na kuna changamoto mbalimbali shambani. Kwa hiyo Tuna gia inayoongeza nguvu kama unaweza kuiona hapa hivi. Lakini pia tuna tairi. Hili tairi linasaidia kwa ajili ya kuongoza hii zana yetu inapokuwa shambani. Na pia tuna usukani. Usukani huu unasaidia kwa ajili ya kuongoza zana yetu inapokuwa pia shambani. Na kwa namna tulivyo ibuni mashine hii, ina matairi mawili ambayo matairi haya hatukuyaweka tu kwa kuyapachika. Kuna namna pia umbali tulizingatia kwa ajili ya kuseti haya matairi. Kwa hiyo kutoka kwenye tairi moja kuja kwenye kibebea mbegu hiki kimoja kuna umbali wa sentimita 30. Na nikipima hapa kama mnavyoweza kuona, kutoka hapa center au katikati ya kibebea mbegu mpaka kwenye tairi kuna umbali wa sentimita 30. Na upande ule pia vile vile. Haya mabati yaliyotumika kutengeneza yanapatikana katika mazingira yetu. Kwa hiyo ndio maana tunaiita ni rafiki. Lakini pia ikitokea imeharibika, kwa mfano hivi vifungua ardhi, kwa sababu vinasuguana na ardhi vinaweza vikaisha. Kwa hiyo vikiisha, unaweza ukakibadilisha ukaenda kwa fundi pale nchomele kwa kufuatisha tulivyoitengeneza. Kwa hiyo ikaendelea kutumika bila changamoto zozote. Mafundi pikipiki kutengeneza hii engine ikitokea imepata changamoto yoyote, siku hizi mpaka huko vijijini ndani ndani mafundi pikipiki wapo. Pikipiki zimeenea, na uzuri wizara yetu ya kilimo pia na mapikipiki huko huko, kwa hiyo wanatengeneza huko. Na hii zana kwa sababu inaelekea ni huko huko, ni rahisi kutengeneza au kufanyiwa marekebisho.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora. Na leo hii mtazamaji, tunaangazia ubunifu wa mashine ya kupandia inaitwa Rafiki Planter, ambayo imefanywa na wataalamu wetu wa ndani kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Ukiriguru. Na mashine hii mtazamaji, imekuja kuunga mkono zile jitihada za serikali. Utakumbuka mradi wa BBT. Hivyo vijana sasa bado mnaendelea kurahisishiwa namna ya kufanya kilimo katika njia rahisi kabisa. Kama umesoma au hujasoma, fursa ya wewe kufanya kilimo bado iko wazi, kwa sababu mashine hii ni rafiki kwa kila mtu yoyote ambaye anataka kufanya kilimo.
Tulikuwa tunawafundisha wakulima kabla ya kupanda, anatenga siku nzima ya kuandaa kamba kutokana na ukubwa wa shamba lake, alafu atafute rula akaanze kupima, kuweka alama kuhakikisha na sentimeta zile 30 30. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inachukua siku nzima ya maandalizi, na kesho yake anapopanda wanakuwa watu wasiopungua 8. Kuna mtu ambaye atakuwa anapita pale anachimba mashimo kwenye zile alama. Kuna mtu mwingine atakuwepo pale kwa ajili ya kudondosha mbegu. Kuna mwingine kwa ajili ya kufukia. Kuna wengine kwa ajili ya kuhamisha kamba upande ule na upande ule. Kwa hiyo watu walikuwa ni kuanzia 8 na kuendelea, na masaa ni mengi, mpaka takriban masaa 10 kupanda ekari moja kwenye upandaji huu wa 60 kwa 30. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu, ilikuwa inakula muda sana na watu wengi na gharama zaidi. Na kwa hali hiyo, hii hali ilipelekea vijana kutopenda kilimo, na ndio maana vijana wengi wakawa wameingia kwenye bodaboda. Sasa hali ikoje baada ya uvumbuzi huu? Uvumbuzi huu kwa hii zana rahisi rafiki inayotumia mafuta, anayeiendesha ni mtu mmoja badala ya wale watu zaidi ya 8. Hii zana rahisi tayari inapanda mistari umbali ule sentimeta 60 bila kukosea. Kati ya shimo na shimo inapanda sentimeta 30. Na mafuta inatumia takribani lita 1 ya petroli. Kwa hiyo utaona hali tulikokuwa na sasa, matumizi ya zana yanavyoenda kurahisisha upandaji. Sasa serikali ina mkakati ule tunasema ajenda ya 10-30, kuhakikisha kilimo kinachangia 10% ifikapo 2030. Sisi tumejipanga pia Kuhakikisha tunachangia, tunatoa mkakati wa kufikia hiyo utekelezaji wa ajenda ya 1030 katika maeneo yafuatayo. Moja, utafiti ni kugundua mbegu bora ambao ni kipengele cha muhimu sana ili tuweze kuongeza tija na kufanya kilimo kiwe cha kibiashara na kuhakikisha kinachangia 10%. Lakini mbili, kupitia huu mpango wa BBT, hii nasema jenga kesho iliyo njema, Building Better Tomorrow. Huu mkakati tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kuhakikisha sasa kilimo si adhabu na kuhakikisha vijana wanavutika. Tukumbuke sensa za makazi, watu na makazi za mwaka 2022 zinatuonyesha nguvu kazi ambao ni vijana miaka 15 mpaka 35, pale wapo takribani asilimia 34.5. Ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunavyoenda kwenye 2030 kilimo kiweze kuchangia 10%, ni kwamba hawa vijana sasa wanaanza kuingizwa kwenye mikakati kama hii, na sisi tumeanza kuwaingiza kwa kuwavuta kupitia zana rahisi ya kupanda mazao, kwa mfano pamba ambayo inaitwa Rafiki. Hii kwa kuwa imechukua mfumo ule kama wa bodaboda, anapanda alafu anatumia ndani ya ekari zima anatumia mafuta ya petroli lita moja tu, ameshamaliza kupanda tayari. Vijana hawa ambao ni nguvu kazi asilimia 34 points yote inakuja kuingia kwenye kilimo. Tayari tunatekeleza kwa vitendo ajenda ya 1030 ya serikali. Na kwa kufanya hivyo, pembejeo zote zinazotolewa kumepanda vizuri na vijana wameshapenda kilimo, maana hapa ndo walikuwa wanaogopa sana, tunapandaje 60 kwa 30 na mazao mengine pia 70 75 kwa 30. Tayari tunaye mkombozi ambaye sasa anaenda kuwavuta vijana wengi kuhakikisha wanajipenda kilimo na tunafikia ajenda ya 1030. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyojipanga kwa pamoja. Niendelee kushukuru sana serikali, kushukuru sana bodi ya pamba, kushukuru sana kampuni kama hii ya Biosustain, kuwashukuru Kamatech na kipekee kabisa Costech wamesaidia katika kuhakikisha hii prototype inafikia mwisho na inajaribiwa. Na ndiyo maana sasa hata wakulima sasa hivi wameanza kufanya majaribio na kuona jinsi inavyofanya kazi ili kuendelea kuvutika.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, miongoni mwa wakulima walioshuhudia utendaji wa mashine hii kwa vitendo ni wakulima wa kijiji cha Mayaha kilichopo katika wilaya ya Ikungi katika mkoa wa Singida, ambapo wao wameona kwa vitendo namna mashine hii inavyofanya kazi, na wao wamekiri kuwa ujio wa mashine hii kwao ni suluhu katika kurahisisha upandaji.
Kifaa hiki nilivyokiona, nafikiri kina manufaa makubwa sana kwa jinsi nilivyokiona. Kwanza ukiangalia inakurahisishia namna ya upandaji, yaani unapanda kwa muda mfupi kuliko kipindi kile ambacho sisi tunatumia kamba, baadaye tena ndio unafuata kwa kukata na shimo, baadaye mna watu wengine wanakuja wanafukia. Inachukua watu wengi na muda mrefu, lakini kwa jinsi nilivyokiona hii kifaa, nafikiri kimewekwa kwa ubunifu wa hali ya juu sana. Kwanza kipimo chake kiko sahihi, sentimita 60 hadi mstari, yani kiko sahihi 60 30 kwa 30 mche hadi mche, na kenyewe kiko sahihi kabisa. Na mbegu jinsi inavyomwagwa ukiangalia haizidi kwenye mbegu 8 kwa kila shimo, ni 5 hadi 8, ni kama inavyokadiriwa. Vile vile inakurahisisha hata namna ya upunguziaji. Vile vile hiki kifaa kama wakulima kweli kitaletwa, nafikiri itakuwa ni nguvu rahisi sana kwa wakulima. Ukiangalia nguvu kazi sasa, hasa hasa kilimo, ni wale watu wazima ambao tunaelekea kumaliza nguvu ndio tunayoshughulika sana na hiki kilimo. Lakini ukiangalia hiki kilimo kama tutawezeshwa tukakipata, nafikiri itatusaidia na tutakuwa tunafanya hii kazi kwa urahisi zaidi na kwa muda mfupi zaidi.
Nadhani kimekuja kwa ajili ya kurahisisha upandaji na pia kimekuja kuturahisishia kuokoa muda wa kukaa muda mrefu shambani. Tunawashukuru serikali kwa kukileta. Pia tunawashukuru wote ambao wameshiriki kutufikishia hii elimu hapa, itatusaidia katika kurahisisha kazi ya kilimo. Yaani kwa kupanda kwa kutumia hichi kifaa kitaongeza upatikanaji wa mavuno kwa kiasi kikubwa, tofauti na kule kwa kutumia jembe, kwa sababu muda tulikuwa tunatumia muda mrefu afu tulikuwa tunachoka. Hichi kifaa kitakuwa kinaondoa ile uchovu, kwa hiyo watu watakuwa wanapanda kwa sehemu kubwa, kwa hiyo hata mavuno yatakuwa mengi.
Kwa kuangalia tu hiki kifaa kimeonekana ni kifaa rahisi sana kwa mkulima kutumia, lakini pia kwenye upande wa gharama, gharama zake zinaonekana zitaenda kuwa ndogo, kwa sababu imeonekana ni lita 1 tu ya mafuta mkulima anaweza akawa amemaliza eka moja ya pamba. Hapo zamani kabla ya hiki kifaa kuja, tunajua kwamba wakulima walikuwa wanatumia wengine ni jembe la mkono au la kukokota kwa ng'ombe. Lakini hizi spesi mpya ambazo zimekuja zilionekana pia ni changamoto kwamba namna gani mkulima anaweza akafata hizo spesi. Kwa hiyo swala la muda na gharama za uzalishaji zilionekana ni kubwa, lakini kupitia hii mashine ni matumaini yangu kwamba mkulima ataenda kuzalisha mazao yenye tija.
Katika mikoa 17 nchini ambayo inapanda zao la pamba kwa msimu huu, wanasema uwepo wa mashine hii inakwenda kuleta mapinduzi makubwa, kwa sababu hata gharama za kiugani inakwenda kupungua. Gharama za kutumia watu 6 mpaka 8 katika kupanda ekari moja kwa kutumia majembe ya mkono, mashine hii inakwenda kuwa suluhisho, kwa sababu mtu mmoja pekee anatosha kupanda shamba hilo katika kipindi cha dakika 45 hadi saa 1. Mtazamaji, miongoni mwa wakulima wengine walioshuhudia utendaji wa mashine hii kwa vitendo ni wakulima wa kijiji cha Mkiwa katika wilaya ya Ikungi katika mkoa wa Singida, ambapo wao nao wamesema ujio wa mashine hii ni mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo.
Tumeendelea kulima kwa kutumia kamba. Ukitumia muda wa kuandaa kamba, mfano inapita siku, kesho yake mnaenda shambani, muhangaike kuweka kamba sawa, upana. Mfano tunaweka kamba tunainyosha, upana kutoka mstari hadi mstari sentimita 30, 60, na kutoka shimo hadi shimo ni sentimita 30. Kwa hiyo tunajitahidi kunyosha na kujitahidi, lakini ukate shimo ufukie, ile ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwanza tunachoka na huwezi kupanda kwa siku moja sehemu kubwa, unatumia sehemu ndogo. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hiki kipimo ambacho chombo ambacho wataalamu wametuletea, kinapanda chenyewe, kinakata mashimo chenyewe na kufukia. Kwa hiyo kupitia chombo hiki na mashine hii rahisi, ninaamini tutafanya kazi kubwa. Mfano tumeambiwa ni kwa dakika 45 mpaka 60 kwa saa moja. Kwa hiyo tutafanya kazi kubwa. Kwa siku moja tunaweza tukafanya kazi kubwa. Kwa hekari ambazo umeziandaa utafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana wataalamu wetu kwa kugundua chombo hiki. Tunayo furaha sana, tumefurahi na tumekipokea vizuri.
Kupitia hii mashine nimeona ni fursa kwa ajira, kwa sababu kama nilikuwa napata 1000 mtaani, hapa sitoweza tena kupata 1000 kwa sababu nakuwa na uwezo wa kupanda hekari nyingi kwa muda mchache. Na nilikuwa naomba kwa viongozi wetu kama kuna uwezekano wa kuzileta nyingi zaidi ili tupate fursa na sisi zaidi vijana, na pia nawaalika vijana wenzangu kwenye fursa hii.
Nyuma kabla hatujaleta hii mashine ilikuwa tunatumia muda mrefu sana katika upandaji, kwa sababu nguvu kubwa ilikuwa inahitajika kama watu wengi ili kuendesha hiyo shughuli ya upandaji. Lakini kwa hii mashine inahitaji mtu mmoja ambaye anaiendesha na inapanda pia.
Tumeona kazi inayoifanya kwa kupanda kwa vipimo na kwa hatua zinazotakiwa katika upandaji wa pamba. Jinsi inavyofanya kazi nimeiona na nimefurahi.
Mtazamaji, kwa mtu yeyote ambaye anataka kuanza kufanya kilimo kwa kuhofia kwamba atatumia muda mrefu katika kufanya kilimo, bila shaka sasa hii ni suluhisho kwake, kwa sababu mashine hii ambayo inarahisisha maradufu katika kufanya kilimo cha mazao ya mahindi, pamba na mazao ya alizeti. Kwa hiyo ni wajibu wako sasa kuanza kufanya kilimo, kwa sababu Serikali na wadau wanaendelea kurahisisha kilimo ili wewe ukimbilie katika fursa hii ambayo wengi wanaona kama haina tija, lakini kwa walioingia huku ni wazi kwamba maisha yanaendelea na wananufaika na uwepo wa kilimo. Ndani ya saa moja inakutosha wewe kupanda ekari moja kwa kutumia mashine hii ya Rafiki Planter.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, hii ndio Rafiki Planter, teknolojia mpya ambayo imebuniwa na wataalamu kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Ukiriguru. Na hii ni mashine ambayo inafanya urahisi katika kufanya kilimo cha pamba. Wanakuambia katika kipindi cha dakika 45 hadi saa moja inatosha kupanda ekari moja. Unasubiri nini wewe kijana ambayo uliona kama kilimo ni ngumu hivi, uliona kama una muda mrefu wa kukaa shambani, lakini unaambiwa sasa katika kipindi cha saa moja mashine hii, mtazamaji, inatosha wewe kufanya kilimo katika ekari moja. Kipindi cha Kesho Bora leo hii, mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Mpiga picha ni Masumbuko Daniel, mimi ni James Lerombo. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.